Asante sana wanazengo, asante sana wababe wa kivita. Basi na historia ya dunia. Lakini huko nchini China mambo ni magumu, huko nchini China mambo ni magumu sana, na kwa taarifa ambazo zimetoka mnamo hapo jana ni wazi kwamba uchumi wa China umekuwa ndio kwa kasi umekuwa, lakini haujakuwa kama vile ambavyo ilivyotegemewa hapo awali au kama ilivyokuwa kawaida. Kwa uchumi wa China kidogo umeyumba ama umeyumba kidogo, lakini umekuwa kwa sababu gross domestic product ama GDP ya China kwa sasa ni trilioni hiyo 19 kuelekea trilioni 20, huku Marekani akiwa yuko trilioni 24. Lakini utajiri wa Marekani hauna maana sana kwa sababu utajiri wake mara nyingi umejikita zaidi katika kunyonya mataifa maskini, mataifa sio na nguvu. Uchumi wa Marekani hauna maana sana kwa sababu hata Marekani kwenyewe bado kuna shida. Kuna balaa zito nchini Marekani, balaa ni zito bado. Watu wengi sana nchini Marekani bado wanachemsha mawe, kwa maana kwamba hali ni tetele. Kwa hiyo ni wazi kwamba uchumi wa China umekuwa, lakini sio kama vile ambavyo wengi walikuwa wametabiri ama wengi walikuwa wameona hilo hapo mwanzo, na pengine ni kwa sababu tu ya COVID-19, gonjwa hili ama dubwana hili ambalo limeikumba dunia tangu pale mwaka 2000 basi na 19 mpaka leo hii, basi bado maeneo mengi sana huko ulimwenguni bado yanateseka, wanahangaika na COVID-19. Maeneo mengine basi wao wako vizuri, lakini pia vile vile Afrika tumesherehekea Christmas na tunakwenda kusherehekea mwaka mpya pasina barakoa, lakini huko nchini China mambo ni magumu hivi ninavyoongea, sababu kwamba zaidi ya watu milioni 300 kwenda milioni 400 wako hatiani, wapo hatarini au wamekwisha ambukizwa na vijidudu hivi ama vijirusi ama hivi vya COVID-19, gonjwa ambalo kwa taarifa sema kwamba ni gonjwa ambalo gonjwa hili la COVID limetengenezwa mahususi kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu duniani, kwa sababu unaweza kusema ugonjwa huu kaleta Mungu, ugonjwa huu dhambi zimeongezeka, ndio maana kuna ugonjwa wa COVID. Hapana, magonjwa mengine huwa yanatengenezwa. Kwa mfano nchini Ukraine, Urusi waligundua maabara zaidi ya 200. Maabara zaidi ya 200. Kwa hiyo kuna maabara nyingi sana ulimwenguni. Bio weapons, inaitwa bio weapons. Bio weapons ni silaha za kibiolojia kama magonjwa. Wale wanaingia kwenye laboratory, wanakaa chini, wanafikiria, wanaumiza kichwa, wanawatengenezeni virusi ili vije viwamalize. Lengo kubwa pia la magonjwa kama haya basi ni kupunguza idadi ya watu duniani. Propaganda ni kama utasikia, oh, China wanakula sana nyama za popo, oh, China wanakula sana nyama za polini. Ni sawa, yote ni sawa, lakini magonjwa mengi kama COVID-19 ni ugonjwa wa kutengeneza. Lengo kubwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa uchumi wa China ulikadiriwa kwamba ulikuwa kwa asilimia 8.4 kwa mwaka 2021, lakini imekuwa tofauti kwa maana kwamba kwa mwaka 2022 uchumi wa China umekuwa kwa 8.1. Tofauti na vile ambavyo watu wengi walidhani, lakini pengine wanasema labda kwa sababu tu ya zero COVID-19, zero COVID lockdown ama zero COVID-19. Kuna kama miji mingi sana, miji zaidi ya 16 nchini China imekuwa iko chini ya lockdown kwa kipindi kirefu sana. Hii imeathiri pakubwa pia uchumi wa taifa hilo, lakini pia mgogoro wake yeye na Marekani huenda pia umechangia kwa kiasi fulani kuathiri pakubwa uchumi wa taifa hilo, lakini pia maandamano ya baadhi ya miji ambayo yametokea kadha katika miezi minne iliyopita yameathiri pakubwa pia uchumi wa taifa, lakini sio sawa na mataifa mengine. Sasa usije ukajifananisha na wewe huku wewe msokolo kwinyo huku ukajifananisha na China, kwa wako mbali, wenzetu wako mbali sana kiuchumi, ila uchumi wao umerudi nyuma kidogo. Sababu ni nyingi, pamoja pia labda na vita vya Ukraine na Urusi, pamoja pia na zero COVID na policy ambao walianzisha wao wenyewe, pamoja pia na maandamano kadha wa kadha na migogoro iliyokuwa inaendelea ndani ya China hivi punde ama hivi karibuni, Ama kwa mwaka 2022, mwaka ni mwaka wa majanga. Kwa hiyo yajayo hayafurahishi wanazengo, yajayo yatakushangaza, yajayo hayafurahishi kama wengi mnavyofikiria kwamba yajayo yanafurahisha. Hapana, yajayo basi yatakushangaza. Kwa hiyo ni moja ya jambo kubwa muhimu kabisa ambalo limezua. Lakini pia upande wa pili huko nchini Ukraine bado mambo ni mupela mupela, kwa sababu Ukraine ameendelea kupoteza. Hawazungumzi haya, hawatangazi haya, hawawaambii hadharani, wanaficha ficha, lakini Ukraine ameendelea kupoteza katika maeneo ya Zaporizhia, amepoteza battalions huko, ameendelea kupoteza katika maeneo ya Odessa, na ameendelea kupoteza pia katika maeneo ya Bakhmut huko Donbass kwa ujumla. Kwa Ukraine ameendelea kupoteza, na ndio maana Zelensky huyu Myahudi wa michongo alikwea pipa moja kwa moja kwenda kumsalimia ndugu yake Sleeping Biden, kuzungumza naye na kumwambia hali halisi na picha jinsi ilivyo, kwamba bwana, ndugu yangu, nimekuja huku Washington kukuambia kwamba kule mambo sio mambo, mambo ni magumu, mambo ni mupela mupela, tunahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo ameendelea kupoteza deep down in the ground, taarifa za chini kwa chini wazi kwamba basi Ukraine ameendelea kupo, japo anajaribu pia kushambulia baadhi ya maeneo ya Urusi, lakini ni hasira tu, ila Ukraine ameendelea kupoteza. Vita ni washirika, vita ni washirika, na vita basi ni uchumi, na vita pia lazima uwe na jeshi la kutosha. Zaidi ya hapo basi utaibika ama utaibisha dunia, lakini vile vile zaidi ya hapo basi utapigwa kama mbwa koko. Kwa hiyo kifupi, lakini pia Shoigu, Lavrov amewaonya wale wote ambao wanajaribu kuichezea Urusi. Amewaonya wale wote ambao wanajaribu kumpa kiburi Zelensky ili ashambulie maeneo ya Urusi. Amewaonya sana. Ameambia kwamba mtakuwa mnacheza na moto na mnafikiria mara mbili mbili kabla hamjaishambulia Urusi ama kabla hamjaishambulia Kremlin. Amewaonya kwa sababu baadhi ya Zelensky huyu Myahudi wa michongo ameanza kujaribu kutuma salamu za rambirambi katika viunga vya Urusi. Ameanza kujaribu na yeye kutuma salamu za rambirambi katika viunga vya Urusi. Lakini Zelensky nani huyu Lavrov ameonya kwamba lazima muwe mnafikiria mara mbili mbili. Tena amewaambia kwamba think very carefully, kwa maana kwamba kuweni makini kwa sababu kuishambulia Urusi ni jambo lingine. Kwa hiyo amewaonya. Kwa hiyo ni moja pia ya taarifa onyo kali ambayo, lakini pia vile vile huko huko nchini Ukraine inasemekana kwamba vikosi vya Ukraine vimeishiwa chakula, vikosi vya Ukraine vimeishiwa silaha, vikosi vya Ukraine vimekosa msaada, vikosi vya Ukraine bado vinahangaika na baadhi ya maeneo vimeendelea kurudi nyuma kadri siku zinavyozidi kwenda. Mbali na kwamba Zelensky amesema kwamba wanafikiria kuanza mazungumzo siku ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023, ndio siku ambayo wanafikiria kuanza mazungumzo, lakini taarifa kutoka Urusi inasema kwamba Ukraine hawawezi kuwapangia Urusi ni siku gani ya wao kuanza mazungumzo. Amesema kwamba Ukraine hawawezi kuwapangia Urusi eti kwamba ni lini ama ni siku gani ya kwamba wao wanaweza wakazungumza wakamaliza. Kwa hiyo hilo pia limepingwa vibaya mno. Na swala lingine kubwa zaidi kuliko huko duniani basi ni mambo yale yale tu ya kawaida, lakini Ujerumani, serikali ya Ujerumani pia imetangaza wametangaza pia kwamba ifikapo mwaka 2023 basi hali ya uchumi Ujerumani itakuwa sio nzuri sana. Itakuwa ni hali ya kumpiga chura teke. Itakuwa ni hali ngumu sana ifikapo 2023 hali ya uchumi wa Ujerumani. Pia wametangaza kufilisika. Kama ilivyotangaza kwa nani? Kwa upande wa Uingereza kwamba wamefilisika, ni pia vile vile wametangaza kufilisika. Lakini pia tuseme wazi kwamba kama nilivyokuambia katika kijiji cha Bakhmutkoye wamepoteza kikosi cha Ukraine kimekimbia vibaya mno katika mji wa Bakhmutkoye, pia wamepoteza vibaya. Lakini pia ukiangalia pia baadhi ya maeneo mengi tu huko Bakhmut sasa hivi hali ni mbaya, tofauti na wengi walivyokuwa wanafikiria kwamba Bakhmut imekuwa ni sehemu yenye nyama ngumu tangu vita vianze.
Tarehe 24 mwezi wa pili 2022 Bakhmut imekuwa ni nyama ngumu. Sio Urusi, sio Ukraine. Bakhmut imekuwa ni mfupa mgumu, lakini tayari hivi ninavyoongea maeneo mengi ya Bakhmut sasa hivi yanashikiliwa na vikosi vya Urusi chini ya uangalizi wa mpishi wa zamani wa Vladimir Putin, chini ya vikosi ya makamanda wa Wagner ambao ni kundi hatari zaidi ulimwenguni kwa sasa. Wagner ambao wanasumbua vibaya mno na wameongeza idadi ya wanajeshi katika uwanja wa vita. Kwa basi hali bado ni tete. Lakini pia vile vile tuseme wazi ya kwamba Urusi ana mpango wa kuongeza bajeti yake katika upande mzima wa swala zima la ulinzi kwa mwaka 2023. Anataka apanue jeshi zaidi. Lakini maeneo mengi sana nchini Ukraine, taarifa ambazo hamwambiwi ni wazi kwamba Ukraine ameendelea kupoteza. Sasa na Bakhmut hali ni mbaya sana kwa kweli. Bakhmut hali ni mbaya sana, lakini hawawezi kukuambia kwa sababu wakipigwa hawawezi kukuambia hata siku moja. Na lakini vile vile ni wazi kwamba Urusi amepanga bei mpya ya mafuta. Amesema kwamba Putin hatupangiwi na mtu yoyote bei ya mafuta. Amesema kwamba hatupangiwi na mjinga yoyote na nyang'au yoyote. Mafuta ni ya kwetu, gesi ni ya kwetu, na bei tutapanga sisi na si vinginevyo. Lakini pia vile vile ni wazi kwamba mambo ni mupela mupela. Urusi pia ametangaza kwamba ametangaza bei mpya ya mapipa mafuta itakayoanza kufanyika rasmi 2023 tarehe 1 mwezi wa pili dhidi ya manyang'au. Mambo kwa kweli bado ni magumu huko ulimwenguni. Lakini taarifa zingine kubwa kuliko ni wazi kwamba Urusi na nani mtaalamu Dmitry Medvedev ametabiri hali itakavyokuwa ifikapo mwaka 2023 katika ulimwengu wa manyang'au. Ametabiri hali itakavyokuwa ifikapo 2023 katika ulimwengu wa manyang'au. Nitaomba nilizungumzie hili punde si punde. Asante sana wanazengo. Kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani pia kipo sokoni. Utapiga namba 0762155025. Asanteni.